Karibu tena ndugu mtazamaji, leo tena tupo na Mwalimu Samuel au Mzee Salim Othman Hoza ambaye alikuwa Muislamu na sasa hivi ni Mkristo. Kwa mwalimu, baada ya kutoka kwenye Uislamu, najua kwamba umepitia mambo mengi kwenye Ukristo na kuna baadhi ya Wakristo wanaamini kwamba Mungu ni mmoja, ila kuna wengine wanaamini kwamba Mungu ni mmoja, ila kuna jambo ambalo wanasema kuna utatu. Na wewe baada ya kufanya research yako, najua umekubali kwamba kuna Mungu ni nafsi moja na sio nafsi ngapi? Tatu. Kwa hiyo nilikuwa nataka ueleze kidogo, kwa nini umeamini au na ukubali umoja na umeupinga utatu? Nadhani tuanzie kwa hapo.
Nadhani kwamba umezungumzia jinsi ambavyo mtu tumepita katika dini mchanganyiko duniani, kwamba ambavyo labda nilikuwa katika Uislamu lakini sasa hivi ni Mkristo.
Yeah. Mkristo.
Na nikapata nafasi ya kuweza kutumia zawadi ya akili ambayo Mungu amenipa, maanake kufanya uchunguzi wa kina bila kuburuzwa na mtu yoyote.
Yoyote.
Katika haya unapoamua kufanya uchunguzi, unaacha kuegemea sehemu yoyote, unajaribu kuitumia zawadi ya akili uliopewa na Mungu. Kuna mtu anasema usitumie akili. Hapana, akili ikiwa mbovu ni vibaya, lakini Biblia inasema kwamba Yesu akawatakasa akili zao wapate kuelewa maandiko.
Sawa kabisa. Akakupatia sawa kabisa.
Kwa hiyo katika uchunguzi wangu unakuta ni kwamba katika hizi dini zote ambazo wanaziita ni monotheism, kwa namna fulani wanaziita monotheism, kuna dini ya Kiyahudi, kuna dini ya tuseme ya Kikristo, japokuwa wanasema sio dini, lakini usema Kikristo maana yake ni njia.
Islamu. Okay.
Lakini kuna dini ya Kiislamu. Hizi dini zinajulikana kama ni dini zinazoamini katika Mungu mmoja, maana yake monotheism. Kwa hiyo unapokwenda kwa mtu ambaye ni Yahudi, alivyoambiwa kwamba sikiza we Israeli, Bwana Mungu wako ni Mungu mmoja.
Mungu moja.
Kwa kutofautisha taifa la Israeli taifa teule, maana yake ni kwamba lazima uhakikishe kwamba unakiri habari za Mungu mmoja, kwa sababu katika ulimwengu watu wapotofu ni kwamba wanaamini katika miungu wengi.
Moja, sawa kabisa. Okay.
Ukitoa hiyo ni kwamba unakuja vile vile katika watu ambao wamesema ni Wakristo, kwa sababu Wakristo ni kama mwendelezo ule ule wa imani au dini ya Kiyahudi, na ndio maana vitabu vile vya Agano la Kale na Agano Jipya vimeungana.
Okay. Sawa kabisa.
Kwa hiyo hata katika Wakorintho wa kwanza 8:4 Paulo anazungumza kwamba japokuwa kuna wanaoitwa miungu wengi, kwetu sisi Mungu ni mmoja.
Ni moja.
Kwa hiyo katika wazo la ujumla ni kwamba Wayahudi wote wanaamini Mungu ni mmoja, Wakristo wote wanaamini Mungu ni mmoja, na bahati njema tena na Waislamu nao wanaamini habari za Mungu mmoja.
Sawa. Ni moja. Waislamu. Moja. Okay, sawa kabisa.
Kwa mwisho wa siku hizi dini zikaitwa monotheism.
Monotheism.
Tofauti sasa inayokuja ni kwamba ni katika namna ya kutafsiri yale yaliyoandikwa, habari ya Mungu mmoja.
Habari ya Mungu mmoja.
Maana kama ninavyozungumza ni kwamba vitabu hivi, yani hizi dini kuu tatu huwa zinategemeana sana. Chanzo chao ni kimoja.
Okay.
Maanake zimeanzia katika Torati, Zaburi, Injili. Maana hata Qur'ani, ukizungumzia habari ya Qur'ani, hauoni sana mafunuo mapya, unakuta yale yale yaliyoandikwa katika nani?
Torati.
Katika, mimi nasema katika Biblia, kwa sababu ndani ya Biblia ndio unakuta hivyo vitabu.
Agano la Kale.
Kwa hiyo hakuna jipya sana ambalo liko ndani ya Uislamu, na kuna sehemu ya mwendelezo au namna ambavyo ni namna kutaka kuelewa, kujaribu kutaka kumwelewa huyu Mungu.
Okay.
Sasa kwenye kutaka kumwelewa huyu Mungu, yupo mtu anaweza akawa hana mafunuo ya kimungu, ila anajaribu kutumia dhana kama anavyoona yeye. Kwa hiyo katika uchunguzi wangu ni kwamba wa Biblia nzima ni kwamba swala au neno
Utatu.
utatu likoongezwa mtakatifu.
Utatu mtakatifu.
Sasa hiyo mtakatifu, maana kitu kitakatifu maana hakina doa, lakini hakuna utatu ndani ya Biblia. Ni fujo tu, haupo utatu ndani ya Biblia.
Ya ndani ya Biblia.
Katika hili maana yake ni kwamba Wayahudi hawezi ukawaambia katika Biblia nzima uzungumzie utatu, kwao ni upagani.
Wakakuelewa. Sawa.
Lakini Waislamu hapo wanazungumzia habari, ila sasa mara nyingi hawazungumzii neno utatu, wao wanasema watatu. Lakini neno watatu unalikuta ila katika Biblia watatu
Kwenye Biblia, katika Biblia.
unalikuta watatu.
Hukuti utatu. Kuna vitu viwili tofauti.
Utatu. Okay.
Kwa hiyo katika hili niliangalia kule kuna ile clip anavyozungumza kwamba nini asili ya utatu.
Na sio utatu.
Asili ya neno utatu, kila kitu kina chanzo chake. Nishapata kuzungumza mara nyingi sana kwamba baada ya mitume wale mitume walioandikwa katika Biblia kuondoka, kuna matabiri mengi, walitabiri sana matukio yatakayokuja baadaye kwamba utakapoondoka kutakuja ukengeufu.
Kengeufu.
Biblia imeandikwa kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Yaani maana kitabu cha Ufunuo kile ni ufunuo wa Yesu kwa Yohana. Kwa hiyo maana yake kwamba ukitazama ni kwamba katika vitabu 66 vya Kiprotestanti unaishia kitabu cha nini? Cha Ufunuo.
Cha Ufunuo.
Na baada ya Ufunuo maana yake usiongeze wala usipunguze.
Tena usipunguze.
Kwa hiyo ni kama vile tayari ufunuo wa kimungu kimaandishi ukawa umefungwa. Baada ya kufungwa kule mbele kunaweza kukatokea tafsiri, ukajaribu kuyasoma maandiko uangalie yaliyotimia ambayo hajatimia, halafu baadaye ukachambua ili ukapate tafsiri na ukapate mwendelezo.
Okay.
Ninachotaka kusema ni kwamba baada ya mitume kuondoka,
Kuondoka.
ambao wameandikwa kabisa katika Biblia, kuna unabii unaoonyesha mambo yatakayokuja. Na mambo yatakayokuja unajaribu kuiona ni kwamba hata yale katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na ya 3 inazungumza habari za makanisa saba ambayo yale ni Efeso, Smirna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia.
Nalokia.
Yale yalikuwepo sawa, lakini yalikuwa yanaonyesha unabii wa nyakati saba za kanisa kuanzia kipindi ambacho Yerusalemu imebomolewa mpaka kipindi cha kurudi kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba picha au nabii ulikuwa umeonyeshwa kanisa litakavyokuwa, mapito yake hadi kuja kwa Kristo Yesu.
Okay. Kwa Kristo. Okay.
Kwa hiyo ukichukua sasa kutoka mwaka 70 karibuni mpaka mwaka 325 pale kwenye mkutano wa Nikea, katikati pale palikuwa na, yani kulikuwa walioibuka baadaye walikuwa wanaitwa baadaye wakaitwa Church Fathers au mababa wa kanisa.
Nikia. Wa kanisa.
Haizungumzii tena mitume kama waliokuwepo. Kwa hawa wa Church Fathers ndio wakawa wameingiza nadharia mbalimbali, theolojia mbalimbali ambazo zimeungana sana na elimu ya kidunia ya Wayunani. Lakini kwenye suala sasa unalolizungumza la utatu, kwenye utatu maana yake ni kwamba yupo mwanzilishi.
Yeah, sawa.
Mwanzilishi wa terminology ya utatu ni bwana mmoja anaitwa Tertullian, ambaye huyu alikuwa ni askofu wa mji wa Carthage ulioko Tunisia.
Tunisa.
Kwa sababu maeneo yale ya Afrika ya Kaskazini karibuni yote yalikuwa chini ya Roman Empire. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kipindi hicho ikaonekana kwamba sasa wale mitume wameondoka, lakini kuna watu sasa bado wanajaribu kuchambua kwa kutumia akili na theolojia kutaka kumjua nani? Kumjua Mungu.
Kumjua Mungu.
Sasa huyo yeye ndio akaonekana katika kusoma kwake, ambaye wale Church Fathers ukiwafuatilia vizuri ndio waanzilishi wa kanisa Katoliki la Roma. Tunasema kanisa Katoliki la Roma, lakini naweza kusema ni taasisi ya kidini ya kanisa ya taasisi ya kidini ya Kirumi. Basi hata tukisema tutumie hilo kanisa kwa sababu ya kuzoeleka, kwa sababu katika taasisi za dini ambazo ziko duniani ambazo zina majina denominations, maana yake ni kwamba denomination au taasisi kubwa, na hata watu wanasema kanisa la kwanza, watazungumza duniani, watasema ni kanisa Katoliki la Roma, kwa sababu hilo misingi yake ni katika kuanzia kipindi cha mkutano wa Nikea wa mwaka 325, lakini misingi yake imejengwa na hao Church Fathers.
Generation. Nikia.
Sasa unapolitazama lile kanisa ambalo ni Mystic Body of Christ ambalo hauliona lilosema katika ule msingi, inaonekana kwamba baada ya zile mbegu, unajua ni mbegu, mitume ni kama mbegu. Mbegu inapokufa ardhini, labda ni ngano, kinachoanza kutoka ni jani, lakini umepanda punje, lakini inatoka jani. Kilichopandwa si ndio kinachotoka. Lazima kuna hatua zitapitia ili baadaye kidhihirike, yani ile mbegu itakuja kupatikana baadaye. Ni kama kuna kipindi Yesu anasema kwamba atausafisha sana uwanda wake, lakini magugu atayachoma moto, ile ngano ataiweka ghalani.
Sawa kabisa. Gara.
Ndio maana kipindi cha ukipanda ile ngano kama ni punje ya ngano, baada ya misimu kupita kule mwishoni katika makapi utapata ngano ile ile, isipokuwa sio nini, sio moja, zinakuwa nyingi.
Okay.
Kwa pale katikati lazima kulikuwa na ukengeufu ambao uliingia.
Okay.
Hasa ule ukengeufu ndio unasema kwamba aliyesema habari ya Utatu Mtakatifu alitumia neno la Kiyunani akisema Trinitas. Lakini Trinitas alikuwa na maana gani? Utatu kwake alikuwa na maana kwamba tunaamini ya kwamba Mungu ni mmoja, lakini huyu Mungu mmoja anazo nafsi tatu, kwamba Baba ni Mungu kamili, Mwana ni Mungu kamili, na Roho Mtakatifu ni Mungu kamili, halafu ni nafsi tatu, ila sio miungu watatu.
Nafsi tatu, sawa kabisa. Mungu kamili. Mungu kamili. Sio Mungu watatu, sawa kabisa.
Sasa hiyo kauli ukizungumza katika nadharia, kama tungekuwa hatuna muongozo wa kibibilia, usipojua muongozo wa Biblia ukasikiliza mnyumbuliko huo, inaonekana kana kwamba ni sawa, lakini kama itakuwa ni sawa, basi hakuna siku moja ambapo Biblia itakuja kueleweka, maanake atabaki kuwa mafumbo. Lakini uzuri Biblia ishajieleza, inazungumza sana katika, kwa mfano Mungu hata mara nyingi anapoapa hasemi naapa kwa nafsi zangu, anasema naapa kwa nafsi yangu, maanake nafsi ya Mungu ni moja.
Moja, afu tatu anasema ni nafsi tatu.
Utatu anasema ni nafsi tatu. Lakini nini maana ya nafsi? Biblia katika Uumbaji 1:27 Mwanzo anasema kwamba kwa mfano mwanadamu au Adam aliumbwa kwa mavumbi ya udongo, maanake ni ule udongo.
Nafsi.
Baada ya ule udongo Mungu akapumzia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa unapozungumza nafsi hai, unazungumza mtu mwenye pumzi ya uhai pamoja na mwili, ambaye ni kiumbe kamili, akiwa na muunganiko kama ni kichwa, ni pua, ni miguu, anasimama pale, yule ndio unaosema kwamba yule mtu ni nafsi hai.
Nafsi.
Kwa hiyo ukizungumzia nafsi hai, ukizungumzia nafsi unazungumzia habari ya mtu aliyekamilika.
Kamili.
Ndio maana katika Mwanzo 46 Biblia inasema kwamba wale waliokwenda Misri walikuwa ni nafsi 70.
Okay.
Angesema tu waliokwenda Misri walikuwa ni watu 70.
Hapo.
Kwa hiyo ukizungumzia nafsi 70 unazungumzia watu 70.
Watu 70.
Kwa unapozungumza nafsi unazungumza mtu aliyekamilika. Kwa hiyo maana ukizungumza ukisema kwamba Mungu anazo nafsi tatu, maana nafsi ya Baba imekamilika, nafsi ya Mwana imekamilika, nafsi ya Roho Mtakatifu.
Nafsi ya mwana, nafsi ya Roho imekamilika.
Basi tunakuwa uniambia kwamba pale kuna Baba, pale kuna Mwana na pale kuna Roho Mtakatifu, halafu useme hawa watatu ni Mungu mmoja, basi watakuwa wanashirikiana.
Na Roho Mtakatifu. Ni umoja.
Hata kama wangefanana sana, basi mimi ningeweza nikawaita mapacha. Yaani kwa mfano kama wafanane sana kwamba kila kitu wako sawa, lakini hakuna mahali Biblia inapozungumza ya kwamba Mungu ni mapacha. Lakini haisemi Mungu ni mapacha, ile inasema Mungu ni chapa.
Ni cha
Unajua chapa katika ukisoma katika kitabu cha nani cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 3 inazungumza kwamba Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu.
ya Mungu.
Unapozungumza chapa ya nafsi ya Mungu, maanake chapa ni kama picha. Tuongelee mtu maarufu kwa mfano kama anayejulikana kama Donald Trump. Anaweza akawa yuko kule Marekani, akawa yuko kwenye kikao fulani au anahojiwa. Anapohojiwa kwa sababu ni mtu maarufu, vyombo vingi vya ulimwengu vitakuwa vinamtazama katika screen.
Yes, mtazamo.
Kwa kama kuna screen milioni 10, ataonekana katika screen milioni 10. Lakini ile utakayoitazama sio nafsi milioni au mamilioni ya nafsi za Trump. Utakachokikuta ni kwamba ni picha au ni chapa ya Trump mmoja ambaye yuko peke yake, ni mmoja. Kwa hiyo sio picha nyingi. Sasa unaposema ni kwamba ni nafsi tatu, maana ni kama huyu ni nafsi na ile nafsi ni nafsi.
Nafsi na nafsi.
Sasa hata kama wangefanana kiasi gani, watakuwa mapacha. Ndio maana kuna baadhi ya michoro wanaweza kumuonyesha Mungu amechorwa na nyuso tatu, halafu zile nyuso tatu zote zinafanana, alafu triune.
Sote sawa. Nafanana.
Kwa hiyo hiyo ni nadharia ambayo kuna baadhi ya watu wamesema ni kwamba kulikuwa na chimbuko ambalo lilikuwepo katika nchi. Kwa mfano Babeli walikuwepo, ukienda Misri kulikuwa na majina hayo ya utatu, maana yake ulikuwa umetangulia. Lakini sasa huyu kama alikopi nadharia, lakini bado swala la utatu, swala msingi ni kwamba haipo. Kuna baadhi ya mtu akasema kwamba labda ni mafunuo yaliyokuja baadaye kwamba ana Roho Mtakatifu anaweza kuongeza. Hilo si kweli, Biblia ilikuwa imefungwa. Kwa hiyo kama kuna mafumbo tunashughulika na nani? Na mafumbo yale yaliyofumbwa ndani ya Biblia.
Ni mafumbo.
Tusianzishe mafumbo, maana yake yanatutoa kwenye reli. Kwa sababu hili mtu anasema ni fumbo la imani. Kuna mafumbo ya imani yaliyoandikwa katika Biblia, wewe unayaacha.
Halafu unatengeneza fumbo lingine la imani ili upate muda wa kulijadili, utoke katika ule msingi. Hapo unaondoka kwenye reli.
Sawa.
Kwa namna moja tukubaliane kwamba karibuni kama kanisa yote wanakiri hilo ya kwamba neno utatu halipo, ila wanang'ang'ania liwepo. Kwa mfano Daniel Mwankemwa alipata kuwepo Tunduma, ni kwamba wakati ule midahalo inaanza nikawa kama namuelewa, na nadhani kule kumuelewa kwake ni kwa sababu labda sijapata watu waliobobea sana, ikaonekana huyu kidogo angalau anajitututumua. Sasa lakini baadaye ni kwamba ni mtu ambaye anajaribu kutumia saa nyingine nguvu sana kulazimisha hoja, anakuwa mkali kulazimisha hoja. Lakini baadaye ni juzi juzi nikajua kwamba la, kumbe huyu Daniel Mwankemwa ni Mlutherani. Unaona, unapokuja kwa mfano, kwa hiyo kila mtu katika ule Lutherani wake ni kwamba na yeye kwa hali yoyote lazima atakuwa kuna kitu anachokitetea
Sawa.
alichoambukizwa na yeye. Lakini kimtazama vizuri kwamba labda ana mafunuo ya kwake, kuna kitu kabisa kama yeye research bila kwa kuondoka huko nakuta kama ni bado hajatoka huko. Lakini kisema Lutherani, najaribu kurudi kwa Martin Luther, kwa sababu Martin Luther alikuwa ni Mkatoliki, lakini kuna baadhi ya vitu alivipinga, ndio baadaye alivyotoka waliofuata akaitwa Walutheri.
Martin Luther.
Kwa hiyo nimejaribu kusema hili kwa sababu wanajadili, kuna unakuta mtu anajadili hili suala la utatu, anang'ang'aniza kwamba uwepo. Kwa mfano anasema utatu umo katika Biblia na anaangalia katika nini, Mathayo sura ya ngapi?
28.
Ile kuna sura 28 mstari wa 19 inaposema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru.
Sasa kabatiza. Ndio.
Sasa kuna watu wameongeza pale, wanapenda kusema hasa Wakatoliki. Unasikia mtu anasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Yani kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pale ushapoteza maana. Biblia imesema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Mungu.
Ile la ni moja. Ikiwa moja, maana yake ni kwamba inaleta umoja, haileti utatu. Ukishaanza kuzitenganisha tayari kwamba hata mtu akisema kwa jina la Baba na la Mwana, haipo ndani ya Biblia. Hakuna kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa unaweza ukasema iko sawa, haiko sawa. Inawezekana labda kama si mwanadamu, kwa sababu tunacheza katika hii dunia, tunachocheza humu duniani ni kwamba tunajua kuna nguvu mbili. Nguvu moja ni ya Mungu, nguvu nyingine ni ya shetani.
Ya Mungu.
Shetani ni mjanja, anaweza kabadilisha kitu kidogo alafu ukasema ni sawa, ila na kutengenezea mazingira kule mbeleni na kutoa kwenye nini? Kutoa kwenye reli.
Nyerere.
Tunazungumzia habari ya theolojia ama doctrine. Doctrine hizi ambazo tunazozisema ndio misingi mikuu ya imani duniani. Ukiondoa hii, kuna mtu anasema lakini haina shida, Wakristo ni sawa tu, kwa sababu utende mema, saidia yatima, sawa, hayo mtu yote anaweza kafanya. Tunachotaka kuelewa ni kwamba Mungu alichokiangalia, zile doctrine zake ambazo wewe unasema ni kitu kidogo, kile ndiyo kitu kikubwa kinacholeta mgawanyiko wa dini duniani. Yaani maana Mungu anakupa kitu kimoja, inawezekana kwenye kile kitu kimoja akujaribu kwenye hicho kitu kimoja. Ukiondoka kwenye reli, basi maana ule mtihani umefanya nini? Umefeli.
Unafeli.
Ila kitabia duniani unaweza ukasaidia maskini, ukashirikiana na watu, ukafanya vitu vizuri kabisa, ukashangiliwa kisiasa. Sawa, duniani ukishashangiliwa uishapata ijara yako. Lakini huyu aliye hiki kitendo kidogo tu hiki ambacho kwa mfano maana Biblia inasema uzima wa milele ndio huu. Kuna mahali anasema hivi, ukisoma katika ile Yohana 17:3 wanasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Nakujua.
Sasa unaona, yani kule kumjua tu Mungu wa pekee wa kweli ndio uzima wa milele na Yesu ndio uzima wa milele.
Na Yesu.
Tena hapo hapo tena mtu ndio hapo tena kina nani? Akina Francis Ndacha na kina Masawe. Basi pale hawataki utatu, ila kuna kitu kwa andiko hilo wanataka kutengeneza uwili. Hakuna uwili.
Kuna wengine wanaamini kwamba Yesu Kristo na Mungu, kama ilivyosema kwamba ujue wewe na Yesu Kristo uliyemtuma.
Okay.
Wengine wanaamini kwamba Yesu na Mungu ni watu wawili tofauti.
Ni watu wawili tofauti.
Sasa unaweza kusema aje hapo
Sasa huyo watatu sio amemweka wapi tena? Maana pale ukiona saa tano amebaki tena wawili.
baki tena wawili. Unaweza kaeleza.
Haya, sasa hiyo hiyo mwenyewe katika hiyo Yohana sura ya 17 mstari wa 3 ni maombi ya mwisho.
ambayo Yesu alikuwa akiwaombea wanafunzi wake, hasa ukiangalia mitume 12 ambao ndio ni kama vile ndio 12, labda kama inawezekana kuna wengine, lakini tunazungumzia mitume 12.
Okay.
Sasa hivyo kuwa nawaombea, miongoni mwa waliokuwa wanaombewa Yohana alikuwepo, kwa sababu hiyo yale maombi yameandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya 17 13 mstari ile wa 3 na kushuka.
Alikuwepo sawa kabisa. Sawa.
Yohana ndo anayeandika kitabu Injili kama ilivyoandikwa na Yohana.
Aiwa.
Hakuandika hiyo tu. Yohana kaandika nyaraka tatu. Yohana kaandika kitabu cha Ufunuo katika kisiwa cha Patmo. Sasa katika ile nyaraka tatu, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20, kuna mahali panasema ya kwamba, hiyo inasema hivi, mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye huyo mwana wa Mungu ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tuko ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Kuja.
Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Sasa unaona kinachokwenda, huyu aliyeombewa huyu ameombewa pale kwamba hawa wanafunzi, Yesu anaomba hawa wanafunzi wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wakujue wewe. Mtu.
Aha, walioombewa wakagundua wakiwa na roho wa kimungu kwamba okay, kumbe mwana huyu wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yule aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake tena Yesu Kristo.
Okay. Okay.
Huyu unaanza kugundua sasa huyu Yesu Kristo naye ndio Mungu wa kweli, ndio Mungu wa kweli.
Eh, ndio Mungu wa kweli.
Kwa hiyo kuna mafumbo yamefumbwa, lakini yale mafumbo wanafunzi wameyafumbua. Haihitaji mtu mwanatheolojia kule mbeleni baadaye kwa nini? Biblia imejitosheleza.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo sasa hiyo nimeona jinsi ambavyo hilo andiko livyo limefumbwa, lakini baadaye likafumbuliwa kwamba hilo hilo Yohana 17:3 amelifumbua katika Yohana ya kwanza sura ya 5 mstari wa 20.
Ikafumbuliwa.
Lakini sasa tunakuja hili lingine ambalo ni Mathayo 28:19 inayosema mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote haya niliyowaamuru.
19. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hayo anasema ni Yesu kipindi fulani amefufuka, kabla hajapaa, ndio anapowaambia kupitia Injili ya Mathayo sura 28 mstari wa 19.
Anapoambia.
Injili zimeandikwa nne. Ameandika Mathayo, ameandika Marko, ameandika Luka, ameandika Yohana.
Marko, Luka, Yohana.
Yohana katika sura 24 mstari wa 49, Yohana anazungumza sasa kabla hajaondoka, ambalo maneno hayo hajaandikwa na nani? Hajaandikwa na Mathayo. Lakini uandishi una ushirikiano ukiwa na Roho Mtakatifu. Luka akasema kupitia Luka 24:49 Yesu akasema msije mkaondoka kwanza wapi? Yerusalemu.
Yerusalemu.
Yaani pale anasema nendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi.
Wanafunzi wangu.
Ila Luka akasema hivi kupitia Luka Yesu akasema japokuwa nimesema haya kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, lakini msiondoke kwanza Yerusalemu mpaka mpokee uwezo utokao juu.
Wanafunzi. Kutoka juu.
Uwezo huo ni nini?
Roho Mtakatifu.
Siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu. Kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu atawatia katika kweli yote, kwamba hata mafumbo ya Mungu atawafumbulia, hata habari za mambo yajayo atawapasha habari zake.
Kweli yote. Utafungulia. Hata
Kwa sasa iliyofikia hata waliokuwa na subira ni mitume, na mitume hao waliokuwa na subira mmojawapo akiwa Petro na wote akina Yohana. Na kuna kipindi kama mnavyokumbuka ni kwamba Petro aliambiwa kwamba nitakupa funguo za ufalme mbinguni, Mathayo 16:18, utakalolifunga duniani limefungwa mbinguni, utakalolifungua limefungwa.
Tawala mbinguni.
Kwa halifungi hivi hivi kama Petro, analifunga kwa sababu ana Roho Mtakatifu atakavyosubiri siku ya Pentekoste.
Siku ya Pentekoste kabisa.
Kwa ile siku ya Pentekoste hata nani huyu Mwamkemo anaigusia sana, anaigusa tu afa anaiachia. Katika siku ya Pentekoste, baada ya kuonekana Roho Mtakatifu ameshuka kama ndimi za moto, wakaanza kunena kwa lugha.
Kwa lugha.
Sasa walipoanza kunena kwa lugha, watu waliokuwa wanawatazama wakawadhihaki, wakasema hawa wameelewa kwa mvinyo nini mpya.
Mpya.
Petro akasema hapana, hawa jamaa hawajalewa au hatujalewa sisi. Kama ni kulewa, watu wanalewa jioni au usiku. Hii ni saa 3, tumelewaje?
Hai.
Basi kuanzia pale akaanza kuhubiri. Hivyo hubiri akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Waliokuwa wanaosikiliza wakasema, yani ile neno mioyo ikawaka, maana likawagusa lile neno. Dhamiri zikawaonyesha kwamba ni wakosaji. Wakasema tutende nini ndugu zetu? Maana ni toba pale. Petro akasema katika Matendo 2:38, tubuni kila mmoja wenu Mbatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo mpate ondoleo la nini?
Yeah.
La dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu ninyi na watoto wenu, hata na watu watakuwa kwa ambao watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wafanye nini?
Dhambi
Wamjie. Pale anawaambia nini siku ya Pentekosti? Tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
moja wenu. Sasa huko nyuma tena
Wakati Mathayo 28:19 Yesu anasema enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
ameagiza Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hapo mwingine anaweza kusema labda
Nadhani ulimwenguni kwa sasa hivi katika ulimwengu mwingi sasa hivi karibu ni wote ukizungumza ubatizo, wanazungumza maji mengi, maji machache. Kwa unayemwona ana maji machache wanamuona kama hajaenda sawa. Maana ubatizo ni kama vile ni mtu aliyekufa, yale maji ni kama kaburi, anazikwa, anapofufuka ni kama anakuwa kiumbe kipya.
Okay.
Kwa hiyo suala wengi wanagusia tu maji mengi, maji machache, maji suala si maji mengi wala machache, suala ni jina. Ndio maana ukasema unataka umenikumbusha pale kwamba wao wanaagiziwa hivi, wanafanya vinyume.
Na vingine
Halafu mtu anasema sisi tumemtii nani?
Yesu.
Tumemtii Yesu. Sasa wewe umemtii Yesu, maana yake ni kwamba wewe unataka uonekane kwamba wewe ulikuwa karibu na Yesu zaidi kuliko Petro.
Kuko Petro.
Kwa hii maana yake ni kwamba ni kukosa mafunuo ya kimungu. Kwanza nikisema hivi, katika hilo andiko ambalo linasema utatu, halisemi utatu, na nitarudi tena kwenye hilo andiko, lakini sasa kuna kama ni kusema basi angesema umoja, na huu umoja tunakuta katika Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 9 pale anaposema wako watatu washuhudiao wapi?
Okay. Mbinguni.
Mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
Mbinguni. Roho Mtakatifu.
Basi maana yake ni kwamba basi wangeweka tu na watatu hawa ni utatu.
Utatu.
Kwa hiyo ina maana kwamba Biblia inasema umoja, wewe unasema utatu. Kwa hiyo unaleta fujo. Yaani hizo ni fujo ambazo mwisho wa siku utaondoa moja, utaweka hili, utaondoa hili, utaweka hili, mwisho unapotea moja kwa moja. Maana ukiondoa, usiondoe yodi moja wala nukta moja haitaondoka.
Sawa.
Neno la Mungu kuna mengi imeandikwa. Tukisema hivi tunafanya mizaha tu. Lakini kama Biblia imeandikwa kuongozwa Roho Mtakatifu, neno moja utakaolifanya kuondoa linakujengea msingi mbovu katika safari unaoiendea.
Ndio.
Hasa neno hii ambazo ni doctrine kuu, mafundisho makuu yanayojenga taasisi za dini. Ukiacha habari ya upendo, kusaidiana, dini zote mwanadamu katika haya mengine wanafanana. Unaweza ukampima mtu haendi msikitini, haendi kanisani, haendi sinagogi, tabia zake na mwenendo ni nzuri. Na kama tunaenda kwa tabia na mwenendo peke yake, kuna watu watakao kwenda wengi ambao hawana haja ya Biblia lakini watakwenda. Lakini kuna muongozo, ule muongozo una makusudi katika ulimwengu wa roho. Zile doctrine ambazo unaziona, sababu Mungu ndiye anayejua mioyo yetu. Anakupa jaribio dogo akuone kwamba ukienda pale basi utaona makuu zaidi, zile siri nyingi utafanya utaziona. Kwa hiyo unaloona ni dogo kwako wewe, kwa Mungu ndio kubwa. Unaloliona ni kubwa kwako, kwa Mungu ni dogo.
Ndogo.
Kwa hiyo tayari maana yake ni kwamba hiyo inasema wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Mashuhudia mbinguni.
Na watatu hawa ni nini? Ni umoja.
Mmoja.
Ukishuka pale chini nasema na wako watatu washuhudiao nini? Duniani. Anasema ni Roho, maji na damu, na wanapatana katika habari moja, yani Roho, maji na damu. Kule juu tumeona nini? Hajasema kule, hajasema Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amesema Baba, Neno na Roho Mtakatifu.
Neno Roho Mtakatifu.
Watatu. Maana Baba, huyo Baba manake sio bubu, ana neno, lakini ana Roho Mtakatifu.
Na neno.
Je, wale ni watatu? Ni umoja, ni contribution, yani Mungu yule yule. Maanake anapokuwa katika mbingu tunamuita Baba, ila ana neno na ana Roho, tena Roho wake ni Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Alivyokuja duniani, maanake amevaa mwili. Unaona kwamba wakati Yesu alivyokuwa anakufa msalabani, alizungumza sema, mikononi mwako Baba naweka nini? Roho yangu. Namba moja. Namba mbili, walivyomchoma mkuki alitoka damu na maji. Yaani alivyokuwa duniani maana yake ni kwamba ana roho, ana damu, ana maji.
Maji.
Yaani Mungu anavyokuwa duniani, anavyokuwa mbinguni. Kwa hiyo maana yake unakuta ni kwamba si pale sio swala tunarudi tena katika Isaya yote kuanzia sura ya 40 mpaka 48.
Okay. Sawa kabisa.
Imesisitiza jamani, imejisisitiza habari ya Mungu huyu mmoja.
Mmoja.
Mimi ni Alfa na Omega. Mimi ni mwanzo na mwisho. Kabla ya mimi hakuwepo Mungu, na baada ya mimi hakutakuwepo Mungu tena.
Kwa Mungu tena.
Na maandiko yamesema mtanifananisha na nani nipate kuwa sawa naye?
Unakuja kwenye Agano Jipya inasema Yesu tena ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Na kama Mungu ishakataa kufananishwa na mwingine, huyu anayefananishwa naye ni nani?
Mfanisho ni nani?
Kwa hiyo ninachotaka kukisema ni kwamba suala la Roho Mtakatifu alipo, lakini ile Waebrania 1:3 imezungumza, inasema Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu.
Ya nafsi ya Mungu.
Lakini kwenye utatu anasema Yesu ni nafsi ya pili.
Nafsi, okay, nafsi
Wanasema Yesu ni nafsi ya pili ya Mungu, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu.
ya Mungu.
Lakini Yesu sio nafsi ya pili ya Mungu. Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu. Maanake nafsi ya pili ya Mungu tungeweza kusema kwamba ni chapa, ni pacha. Kama tukisema ni nafsi ya pili, halafu wanafanana sana, basi ni rahisi kusema basi Yesu sio chapa, ni pacha.
Pacha. Pacha.
Yaani ni pacha wa nafsi ya Mungu. Na Roho Mtakatifu naye ni pacha wa nafsi ya Mungu. Lakini Biblia inazungumza habari ya kwamba Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu.
Nafsi ya Mungu.
Kuna kitu ambacho nadhani kwamba kuna mifano mingi wanaweza kaitoa bado haitengenezi utatu. Kuna watu walizungumza habari ya yai kusiganda la nje, ile jeupe na ile katikati, lakini bado sasa ile sio nafsi. Basi ungesema umoja bado. Lakini umoja ambao ni wa ajabu sana, ulio wa kweli, ambao maana Mungu alipata kuzungumza akasema msichonge sanamu ya kitu chochote wala msimfananishe Mungu na chochote.
Na chochote.
Lakini huyo huyo Mungu kuna mahali fulani tunamwelekea anavyojifananisha. Kwa mfano swala la maji. Maji kuna kipindi fulani Yesu anasema ni maji ya uzima.
Ya uzima.
Sasa ukishakuja hivi katika maji, hebu nije tu mfano ambao ni sahihi kabisa katika masuala ya maji. Maji yale yale maji. Ukiendelea katika chemistry wanaandika H2O, yani HHO. Kunakuwa na H2 na O kule mbeleni.
Oh.
Lakini wakati huo ni kwamba maji yana tabia tatu. Yana tabia tatu. Kuna solid state, kuna liquid state na gaseous state.
Liquid na gaseous state.
Yaani maana yake kwamba kuna barafu, kuna kimiminika, halafu kuna hewa. Yaani maana yake ni kwamba maji yale yale yakiwa na H2O yanaweza kuwa barafu. Lakini contribution zake ni zile zile H2O. Yakiyeyuka yanakuwa kimiminika, lakini contribution zake ni zile zile H2O. Yakipigwa na jua sana yakuwa mvuke, yanaenda juu, lakini bado contribution zile zile. Unajua kuna kipindi fulani tunatoa mfano kama ule mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro labda siku hizi kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini zamani sana pale juu mlimani panakuwa na nani? Panakuwa na barafu.
Na bara.
Sasa barafu ni juu zaidi, kwamba ni Mungu ambaye hamjamuona. Kwa utasema hivi, Baba yetu uliye, ukisema kwamba uliye mahali pa juu palipoinuka mbinguni, unampa kama sifa ya Mungu Baba aliyekaa mahali fulani katika kiti cha enzi mbinguni, pale mlima Kilimanjaro, kwamba sasa yuko pale kama barafu. Lakini kuna kitu ambacho kunakuwa na upendo wa kuipenda dunia. Ile jua la upendo, jua la haki likiwaka, maanake ile barafu sasa inayeyuka. Ikiyeyuka yale maji yanakuja kule moshi, sijakaa sana, kama ni Machame ni Marangu, si yatakuwa maji yale yanatiririka.
Okay.
Lakini chanzo cha yale maji yale ni tabia tu, yani ni hali tu tofauti, lakini ni maji yale yale ambayo yalikuwa ni barafu.
Yale
Sasa yakitiririka, watu walio karibu na ule mlima, maana yake ni kwamba watapata nini?
maji.
Yale maji. Ile walio mbali hawayapati. Na ndio maana hata Mungu alivyoacha hizo enzi. Kuna maandiko mengi ambayo yanaonyesha kwamba anaondoka kwenye kiti chake cha enzi, halafu anashuka kuja duniani.
Chanzo.
Sasa alivyokuwa anashuka pale, maana yake ni kwamba mahali ambapo ni karibu kama kule Kilimanjaro, waliokuwa karibu na Israeli pale ndio waliomuona Yesu kama maji ya uzima yakiwa tayari yamekuwa kama ni mto wa maji. Lakini sasa baada ya hapo ikaonekana kwamba atawafikiaje wanadamu wote duniani? Ile mito, huwezi kutengeneza mito kila mahali. Ikaonekana kitakachofanyika ni kwamba upendo wa Mungu unapozidi, maana yake ni kwamba sasa ile mito ile kuanzia barafu pamoja na yale maji, jua la haki likiwaka, maana yake atafanya nini? Yatakuwa mvuke. Yakiwa mvuke, si yanaenda hewani angani, yakienda yatatawanyika duniani.
Yale
Kwa hiyo unaweza ukashangaa maji, mvuke wa maji uliotoka Kilimanjaro ukaenda ukaja mpaka Tunduma, maana ni kwamba yale maji yanageuka kuwa mvuke, baadaye mvua hapo inanyesha, lakini bado unachokipeleka ni H2E.
na Yesu sawa kabisa.
Kwa hiyo unakuta hata katika kutaja sana anatajwa Baba na Mwana, ambapo Baba kuna kama kuna H na ile H zile mbili, ile Roho Mtakatifu ni kama ni O ambazo ni kiunganishi, unapata Mungu mmoja vile vile. Kwa haya yote maana yake ni kwamba ni namna ya hekima ya kimungu, lakini mwisho wa siku tunarudi ya kwamba suala la utatu haupo, hata ubatizo wenyewe, kwa sababu ambao wanasema ndio chanzo chake ni ubatizo katika Mathayo hiyo 28:19, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tatu. Na Roho Mtakatifu.
Biblia nzima Kuanzia kitabu cha Matendo ya Mitume ambapo ndio wanaanza kazi, hakuna mtu hata mmoja aliyepata kubatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ndani ya Biblia. Hayupo.
Alafu kufuatilia sana yani. Makanisa mengi ndio wanabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio maana mimi sijawezi kuyasema ni makanisa, ni taasisi za dini, kwamba kuna ukweli ndani yake, kuna ukasuku ambao hichi kile chanzo chake misingi ni mibovu. Kwa sababu kanisa tunaanza kulitazama siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste Matendo 2:38 inasema tubuni kila mmoja wenu mbatizwe kwa jina la Bwana Yesu.
La Bwana Yesu Yesu.
Sasa kuna sehemu inaweza tu Bwana Yesu au kwa jina la Yesu, lakini ukitazama ili uendane na Mathayo ile 28:19 maana yake ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Yesu Yesu. Kristo.
Halafu kuna mtu mmoja atasema, sasa Yesu amesema hivi na mitume wamesema vile, wale ndio wameelewa wale.
Yes.
Yaani iko hivi, kwanza niseme hivi, Baba sio jina, ni cheo. Mwana sio jina, ni cheo. Hata Roho Mtakatifu ni cheo.
Ndio.
Lakini kuna jina, kwa mfano ile Baba, Wayahudi walikuwa wanaogopa sana kumuita Mungu Yehova kwa sababu imeandikwa usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa hata kuhesabia kwamba hauna hatia kwa kulitaja bure. Kwa hiyo wakaogopa kusema Bwana Yehova, wakawa wanapenda kusema Bwana, yani Lord. Kwa hiyo wakisema kwa jina la Baba, hawasemi huyo Baba anaitwa Yehova, wanasema huyo Baba anaitwa Bwana.
Naitwa Bwana.
Kwa jina la Mwana, Biblia inasema naye bikira atazaa mwana, ataitwa jina lake nani? Yesu.
Yes.
Haendelei kuitwa mwana, analo jina, personal name, anaitwa Yesu. Halafu anapokuja ile sehemu ya tatu, kwa jina la Baba na Mwana, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Masihi, lakini Kiyunani ni Christ.
Okay.
Ukisema Kristo, Kristo ni mpakwa mafuta. Kwa jina la Baba maanake ni Bwana, jina la Mwana ni Yesu, jina la Roho Mtakatifu Kristo. Kwa huyu aliyesema na kubatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo, huyu sio kasuku, sio mtoto mchanga, ni mtu ambaye amemsubiri Roho Mtakatifu, akaelewa maana ya jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo.
Bwana na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio maana ukiangalia katika ubatizo wote katika kitabu cha Matendo ya Mitume, sasa hapo ni kwenye matendo, si maneno, maana yake wakawa wamefanya kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hiyo ni Matendo 2 ngapi? 38. Lakini ukichukua hata Matendo 8:16, wakati Filipo alivyoenda kule bado ikaonekana alibatizwa hivyo. Lakini vile vile nadhani 10 ni 10:48 Matendo ya Mitume, Kornelio baada ya kuonekana walivyokuhubiriwa pale wakapokea Roho Mtakatifu, ni kitu gani kinachozuia maji wasibatizwe?
Okay.
Unakwenda mpaka karibuni Matendo 19 mstari wa 5 na 6, kuna watu walibatizwa baadaye akasema hivyo batizwa kwa hivi mlipokea Roho Mtakatifu. Hata kujua kwa kuna Roho Mtakatifu, wakabatizwa tena kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hii inachotaka kusema inajaribu kuleta umoja wa Mungu, haileti utatu wa Mungu.
Utatu wa Mungu. Sawa.
Kwamba sasa kuna mtu mmoja sasa ndio hapa sasa akina Masawe wanajaribu sasa kutaka, wamekataa utatu kweli, lakini wanatengeneza kitu ambacho tena kinaitwa uwili.
Oui.
Wanafanana na mashahidi wa Yehova, kwa sababu mashahidi wa Yehova wanaamini kwamba kuna Mungu ambaye ni Yehova, lakini huyu Yehova kamuumba Yesu. Baada ya kumuumba Yesu, Yesu ndio akaanza kuumba vitu vyote. Wanaposoma ile Mithali 8 ishia hivyo kuwa stadi wa kazi. Kwa sasa maana yake ni kwamba Mungu akaumba mtu mmoja tu. Sasa Mungu maana yake kama ukisema Yesu ni Mungu na Yehova ni Mungu, basi Mungu kamuumba Mungu. Wakati maana yake ili aitwe Mungu, maana yake yeye ndio muumba, ni muumbaji.
Ndio Mungu.
Sisi kuna sehemu nasema ninyi ndinyi miungu, mkijiliwa na neno la Mungu. Pale mnakavyo kulikubali mkazaliwa mara ya pili kwa neno, mnafanyika kuwa wana wa Mungu. Lakini Mungu aliumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyopo ni nani? Ni mmoja. Sasa ni nani? Ni Yesu, ni Yehova au ni Yesu? Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Akasema iwe nuru, ikawa nuru. Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Kwa Mungu.
Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo tunaona ni aliomba pale mwanzoni nani? Si ni Mungu.
Ni Mungu.
Lakini aliomba nini? Si ni neno. Nini maana neno kuumba? Maana Mungu ni kwa kutamka. Kwa alivyokuwa anatamka lile neno linapotoka kinywani mwake, asema neno langu litokalo kinywani mwangu halitanirudia bure. Anaongea Yehova, anaongea. Kwa lile neno linalotoka kinywani linatokana kinywani mwa Mungu. Tunafananisha sisi, lakini kinywa cha Mungu hatukijui, ni katika namna ya mifano tu, kwa sababu amesema yeye kwamba anapotamka neno linatoka kinywani mwa Mungu. Sasa lile neno Neno ni tamko, ni logos. Akishatamka tayari huwezi ukalikamata.
Sawa kabisa.
Ila kule mbele Yohana 1:12 nasema naye neno alifanyika nini? 1:18, naye neno alifanyika mwili.
Mwili.
Lile neno baadaye likafanyika mwili. Ilifanyika mwili, ikaonekana Mungu ambaye ni roho akawa ameingia. Kwa hiyo Yesu akisimama akizungumza, unamuona ni mwanadamu, lakini inaonekana anayezungumza si Yesu, ni mwanadamu aliyekuwa ndani ya Yesu.
Sawa kabisa.
Ndio maana Yesu akasema Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba. Sasa mtu anasema anatoshaje mle? Sasa kama hatoshi mle, asingetosha hata kwenye kichaka kule Misri. Katika kitabu cha Kutoka ile sura ya pili kama sio ya tatu, inaonekana kwamba wakati kile kijiti kinawaka moto hakiteketei. Wakati alivyokuwa anashangaa Musa kwenda pale, alisikia sauti baadaye kwamba nishangae hiki kitu kijiti kinaungua lakini hakiteketei.
Tete.
Lakini baadaye pale kutoka ndani ya kijiti alisema mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Yakobo.
Kwa hiyo najaribu kuangalia kama Mungu ameweza kutosha kuongelea kwenye kijiti, basi huyo Mungu, huyo muumbaji wa mbingu na nchi akawa ameongelea ndani ya Kristo Yesu.
Kwenye
Lakini haumkuti kwamba Yesu yuko pembeni pale Mungu, hiyo biashara haipo.
Jambo hakuna.
Ndio anasema Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba.
Ndani. Okay. Sawa.
Kwa hiyo kuna point nataka niseme inaendana na hiyo na inahusiana na hicho hicho kwamba ni mmoja, si haina utatu. Kwa hiyo sasa ukishaanza kumtoa yule, kama ilivyokuwa nazungumza kwamba kuna Yehova halafu kuna Yesu.
Kuna Yesu.
Huyu anaitwa Mungu na yule anaitwa Mungu. Halafu kasema yeye mwenyewe shakiri kwamba hamtanifananisha na yeyote. Sasa kama huyu ni mwingine, mtanifananisha na nani nipate kufanana naye?
Na yote. Na nani?
Kwa Mungu hafananishwi. Sasa ukisema anafananishwa na mwanae, huyo mwanae ni nani? Alimzaaje? Mwanae ni neno. Unajua mimi nazungumza, kwa mfano kama mimi nazungumza hapo, sio nisikiliza.
Sawa.
Ninapozungumza mimi unasema ni Mwalimu Samueli, ambapo na jina langu la Kiislamu Salim Othman Hoza. Nitakapozungumza hii sauti ukaizoea hii, kuna kipindi hata nikijificha nyuma ya pazia, halafu nikasema Michael, hebu niletee kitu fulani, haunioni, ila unasikiza sauti yangu.
Utajua na sauti yako.
Sasa sauti yangu na mimi ni watu wawili.
Hapana.
Sauti yangu ni mimi, ni sehemu ya uhai, ni sehemu ya nafsi yangu. Sasa ndipo hapo ikasema naye neno akafanya nini? Akafanyika mwili. Aliyofanyika maana Mungu ambaye ni roho akaja akaingia nini? Sio hakaja akaa pembeni, alikuwa ni ndani.
Nda. Okay.
Sijui labda kunaweza kuwa na kitu, kwa sababu tunaendelea hii ni mada isiye, inawezekana kwamba umeniuliza swali, kuna kitu kama kinakuja. Nafasi ni somo moja pana sana ambalo mwisho wa siku linakwenda kwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu, na limesababisha taasisi nyingi za kidini.
Sawa.
Mimi nikwambia hata tunapokwenda saa nyingine kanisani kuimba, kila mtu anaimba. Kuwa na kwaya, yoyote anaweza kawa na kwaya. Kuwa na tabia njema, yoyote anaweza kawa nayo. Yaani kuna namna ya kusifu, kila kitu mko sawa, lakini mafundisho, maana viongozi wale au msingi wa lile kanisa ndio jambo la msingi zaidi kuliko yale.
Tunafundisha.
Lakini kwa mimi siwezi nikaingia kanisa lolote maadamu naitwa kanisa, nataka nijue hilo kanisa wanaamini nini, nini msingi wa nani, nini msingi wa hilo kanisa.
Msingi yake ni nini?
Kwa hili somo la utatu ni somo ambalo kama nilivyosema lilianzishwa na mtu, na wengi wamefika mbali zaidi, wanasema ni kwamba ni la kikafiri. Ukiingiza kitu cha kipaga linakuwa hivyo. Inafana Ufunuo 16:16 kwamba zile roho tatu za uchafu tena. Maana ukiuita utatu mtakatifu no, na hakuna kitu kama hicho. Ukitaka niseme jambo moja hivi, kwa mfano kuna mtu anaweza kawa ni Muislamu akakuta ninyi mnaosema ni Wakristo hampatani, mnakwaruzana, halafu anaibuka angaliani, mbona nyewe hampatani? Hakuna cha kupatana hapa. Kilichopo ni kwamba tunachotaka ni kwamba kulinyosha neno la Mungu. Ila ninachotaka kukisema, tupatane tusipatane, lakini kitabu ambacho ni sahihi ni Biblia.
Baki kwa Biblia.
Sasa hizi zinazofuata ni tafsiri. Kwa hata mtu akiibuka Muislamu akasema mimi ni Muislamu, hiyo ni terminology tu. Basi kama watu ambao wana roho wa Mungu wanaojenga msingi juu ya Biblia wote ni Wakristo, basi naweza kusema hata Uislamu kwa namna kama wana roho ya Kristo au wana roho ya manabii, nao ni Wakristo.
Na tunajua.
Huu Uislamu ni namna tu fulani kutaka kujitoa, kujileta hamnazo na kuleta ubishi na changamoto tu ya changamoto ya maisha. Na hii changamoto ninayosema, unajua hivi vitu tunaongea kama mizaha, lakini sio mzaha.
Sawa kabisa.
Tunaongea maneno mepesi ila ni mazito.
Kwa sababu ndio aliyojenga misingi ya dini duniani. Hata huo utatu, unajua utatu ndio fundisho kuu ambalo baada ya mkutano wa Nikea mwaka 325 na msingi wa kanisa la Katoliki la Roma, huo ndio msingi mkuu. Ukiangalia ile kitabu chao wanaita Faith of Our Fathers, maana yake ni kwamba msingi mkuu kabisa wao ni utatu mtakatifu. Katika huo msingi wa utatu mtakatifu ambao ulibishaniwa sana kwenye mkutano wa Nikea, nishayazungumza kwenye clip zilizopita, mwaka 325, baadaye mwaka 431 katika mkutano wa Chalcedon wa Efeso, lakini mwaka 451 katika mkutano wa Chalcedon. Baadaye hata Uislamu unakuja ulikuta huo ubishani mkubwa ulikuwa umejengwa juu ya msingi wa nadharia ya utatu. Yaani maana hiyo utatu uliingizwa na mtu akaichanganya dunia, wakaacha misingi mikuu zaidi wakashughulikia na utatu, lakini baadaye mwisho wa siku wakaingia kwenye nini? Wakatekwa nyara na mfumo wa utatu. Kwa Wakatoliki wakasema watu wote wanaoamini utatu mtakatifu maanake ni Wakatoliki.
Okay.
Watu wengine wote wasioamini utatu mtakatifu maanake ni wazushi, ambao makanisa yani yale makanisa yao yakaonekana kwamba hata baadaye walinyanyaswa sana. Kwa hata leo hivi kwa mtu ambaye unaamini umoja, unaposema ninyi ndio wazushi, maanake mzushi ni mtu anayeleta kitu au kafiri, ni mtu anayeleta kitu kingine baada ya kile kitu cha msingi. Yaani kuna kitu cha msingi kipo, baadaye analeta kingine, huyo ndio mzushi.
Alafu nakiondoa.
Lakini huyu ambaye anasema umoja, huyu kwa yani mzushi anamuita mwenzake mzushi mkweli. Sasa ni namna dunia ilivyokwenda. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo mimi nasema hii dunia yetu, wacha watu wapige pesa.
Zusha hata zake
Unajua hii dunia kama ninachosema, hii miradi tu, kuna miradi mingi. Unakuta Roma na miradi mikubwa ya biashara na uchumi, hao Walutherani wana miradi mikubwa ya biashara na uchumi, Waislamu kuna mashehe ubwabwa nao wanaendelea kupiga hela. Kuna watu wanakwenda Maka, Saudi Arabia. Tena kule Maka kulikuwa na mabinti watatu, si nao ni utatu sijui. Kwa watu wanakwenda hata hivi karibu nakwenda Maka, Saudi Arabia, wanasafiri, wanajaribu na nini wanafanya vile? Ni hizi dini, kwa sababu kuna namna fulani wameibuka watu. Baada ya kuibuka watu, inawezekana kwamba walikuwa na upeo fulani kipindi fulani. Huo upeo wao ni mzuri, ulikuwa unafaa kipindi hicho, lakini haufai katika kipindi kingine. Ndio maana nikasema Mwangemo anavyoishi akiwa Mlutherani, anaishi kwenye wakati wa ngapi? Wakati wa tano wa kanisa. Maana kwamba angekuwa ameishi kuanzia mwaka 1520 mpaka mwaka 1750 Mwamkemo katika hii, kwa sababu ni Mlutheri. Walutheri original waliishi kati ya mwaka 1520 hadi mwaka 1750. Mchezo wa Lutheri uliisha pale.
Mshabaha.
Baada ya hapo walioishi kuanzia mwaka 1750 mpaka mwaka 1906 ni Wamethodisti ambao ni wafuasi wa John Wesley. Lakini kuanzia mwaka 1906 kati ya mwaka 1933 wa Pentekosti kipindi hicho walikuwa sawa, lakini kuanzia mwaka 1933 kuendelea ni watu wanaoamini ujumbe wa siku za mwisho. Kwa maana yake kuna watu ambao wanaishi kwenye vipindi ambavyo sio wakati wake, maana yake anaishi maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukisiasema wewe ni Mlutheri, basi kwa namna fulani naweza kusema kwamba unaishi maisha ya miaka 500 iliyopita, miaka 500 iliyopita.
Hiyo pia.
Ukiwa Mkatoliki basi mara ni kwamba wewe ulishaanza kuishi miaka 325. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kwamba kwa hiyo mtu, ndio maana mimi ni ujinga tu, yani kiasi kwamba wewe unasemaje? Wewe kama ni Mkristo usiseme ni Mkristo, usije ukaniambia mimi ziwe ni Mlutheri. Ulutheri wako haunisaidii.
Sawa.
Na ndio maana narudi tena pale katika siku ya Pentecost kwa mfano. Mkatoliki anajaribu kusema kwamba Wakatoliki wote kwamba papa wa kwanza ni nani? Ni Petro.
Petro.
Kwamba papa kwa hiyo huu papa mpaka sasa ni papa nani? Papa Leo wa 14. Maana ni kwamba wao wanaamini kuanzia Papa Petro mpaka huyu papa ni kwamba kulikuwa na mlolongo ambao haujapotea kuanzia kipindi cha Papa Petro.
Papa Petro. Papa Petro.
Huyu Petro ambaye tunamsoma katika Biblia. Lakini huyu Petro siku ya Pentekoste, Petro huyu Papa Petro alibatiza kwa jina la nani? La Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo.
Kwa hiyo kama suala ni kumfuata Petro ili tuwe Wakatoliki, basi mimi ni Mkatoliki original. Kwa sababu mimi ni Ukatoliki, maana yake ni kwamba Catholicism maana yake ni jambo la kidunia. Kama ilivyosema 28:19 Mathayo, enendeni mkawafanye mataifa yote.
Yote.
Kwa maana yake ni kwamba sasa kusema mkawafanya watu duniani wote wawe Wakatoliki, ila sio Wakatoliki wa Roma. Mimi sijawahi kwenda Roma Italia mimi. Hata wale sio wa Yerusalemu. Maana sisi kama ni Ukatoliki, ni Mkatoliki lakini raia wa Tanzania. Ukatoliki wangu ni niwe sehemu ya kanisa la dunia.
Na dunia.
Sasa ili nisiwe sahihi, nilinganishe kati ya mapapa waliokuja baadaye akina Tertullian hawa ambao ni Church Fathers, nirudi kwa baba wa kiroho ambaye ni Petro.
Petro anatuambia kwamba original kabisa, tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe kwa jina la nani?
Tubuni mkabatizwe
La Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hasemi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba inawezekana kama mimi kama ni ndio batizwa siku hiyo kwa jina la Bwana Yesu Kristo, basi mimi ndio Mkatoliki original ninayefuata Ukatoliki wa nani?
Original
Wa Petro ambaye ni papa wa kwanza.
ni kwanza.
Lakini na rafiki zangu wengi sisi ambao kwa mfano wanajinasibisha kwamba wao ndio wameokoka, makanisa mengi alikuwa hii miaka nyuma mtu alikuwa anajivunia sana anapoitwa Assemblies, Pentecost nini, maana yake ni kama huyu ndio mtakatifu, huyu ameokoka, huyu ni safari ya mbinguni.
Mtakatifu zaidi.
Hawa wengine hawa wana mabaa, hawa Katoliki hawa nao wakaibuka saa nyingine wakawa na charismatic, wakawa na faragha. Sasa okay, Mpentekosti, ukisema Mpentekosti maana yake nini? Mpentekosti anaweza akasema okay, wewe ni nani? Sasa ni Mpentekosti. Okay? Mpentekosti maana yake hajui. Ukimwambia mhamsini anachukia kwa sababu Pentekosti ni neno la Kiyunani ikiwa kama siku ya 50, nayo ni miongoni mwa zile sikukuu za Kiyahudi.
Nachukia. Ndio nani? Siku ya 50.
Ziko sikukuu saba. Maana kuna sikukuu ya Pasaka, kuna sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, kuna malimbuko, kuna Pentekosti, inakuja kumbukumbu ya kupiga baragumu, inakuja upatanisho, inakuja vibanda.
Mtanisho.
Kwa hiyo maana Pentekosti ni sikukuu ya nne ya Kiyahudi ambayo inahesabiwa kuanzia siku ile ambapo waleta mganda wa kutikiswa.
Okay.
Halafu unahesabu sabato saba na siku ya pili baada ya sabato ya saba utahesabu siku ya 50.
Sawa. 50.
Kwa hiyo maana kama kwa mfano mwaka ule Yesu alifufuka siku ya ilikuwa siku ya Jumapili tarehe 18 mwezi wa Abibu. Kwa hiyo maana kwa ule mwaka tarehe 6 mwezi wa Siwani ndio ilikuwa ni siku ya 50 kwa sababu Yesu ndio alikuwa malimbuko. Kwa hiyo unaposema Mpentekosti ni kama unajaribu kuonyesha mtu aliye rohoni zaidi, ambaye huyu ameokoka, safari yake ni kwenda mbinguni.
Ya
Haya, we Mpentekosti mwenzangu na mimi unabatizwaje? Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hakuna Mpentekosti aliyebatizwa hivyo. Mpentekosti wa kwanza, wale wa Pentekosti, ukisema siku ya Pentekosti, siku ya Pentekosti watu walibatizwa kwa jina la nani? La Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo.
Kwa hiyo maana kwa mfano kama mimi nataka niwe Pentekosti original, ni sio maana huu Pentekosti wa sasa huu umechakachuliwa.
Yeah.
Ni Upentekoste ambao baada ya kutoka Yerusalemu ulielekea kama jua linavyokwenda upande wa magharibi, baadaye ikavuka bahari kuu ya Atlantiki ikaenda Marekani.
Marekani.
Kwa hiyo Pentekosti huu uliokuja ni kwamba umekuja ukiwa na tamaduni za wazungu na mchanganyiko na Marekani.
Za wazungu.
Kwa umekuja katika miaka kama 1929 kanisa la kwanza lilikuwa kule Mbeya. Kwa hiyo kwa namna huu Pentekosti umekuja ukiwa umeshachakachuliwa na wazungu.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo maana kwamba lakini tungetakiwa tuupate Upentekosti original kutoka Yerusalemu.
Original siku ya Pentecost. Okay.
Kwa hiyo sisi hata Afrika tumepokea hizi dini zimetokea pale kwanza, ikaenda wapi? Ikaenda Rumi, ikaenda Hispania, ikaenda sio Uingereza, vikaenda Ujerumani, vikavuka mpaka, vikaenda Marekani.
Sasa kuja.
Wamechakachua wazungu huko, wametuletea.
Niletee
Ndio maana kinachoona akasema hizi dini za wazungu huwa hawakosei, zimekuja zikiwa zina tafsiri ya wazungu na tamaduni zake. Lakini sasa ukitaka kwa sasa kama mimi kwa lazima tu ili uondoke kwenye utatu na ubatizo wa Mathayo 24:19, maana yake lazima urudi katika umoja. Ili urudi katika umoja, chukua Matendo 2:38, tubuni kila mmoja wenu mkabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo.
Unajua ni kama hivi hivyo katika Isaya sura ya 9 mstari wa 6 inayosema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Mtoto amezaliwa.
Wakristo wengi wanajua huyu anayetabiriwa ni nani? Ni Yesu. Sasa kuna jamaa mmoja Muislamu akazungumza, sasa ni Yesu huyu, mbona amesema kipindi cha Isaya, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, sio mtoto atazaliwa.
Amezaliwa. Atazaliwa.
Sasa ukimwambia haya, tumuonyeshe huyo mtoto ambaye amezaliwa, lakini anaitwa Mshauri wa Ajabu, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa Amani, hakuonyeshi.
Kwenye na kuonyesha.
Sasa andiko linajitafsiri lenyewe. Unaposoma katika 4:17 kitabu cha Rumi, Biblia inasema kwamba ayatajaye, yani Mungu ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako.
Kana okay.
Kwa hili jina la kusema amen, mtoto amezaliwa, ni Mungu anayataja yale yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako.
Kana kwamba amekuwa.
Biblia inajitafsiri yenyewe. Kwa hiyo maana yake anavyosema mtoto amezaliwa, ni sasa atazaliwa, ni yale yale aishayataja kabla hajatokea. Lakini huyu mtoto ni mtoto anaitwa nani? Mshauri wa ajabu. Kwani mshauri wa ajabu ni nini?
Ajabu.
Ni Roho Mtakatifu.
Okay.
Anasema Mungu mwenye nguvu. Sasa Mungu mwenye nguvu ni shetani?
Hapana.
Mungu mwenye nguvu ni muumbaji. Haya, Baba wa milele ni mimi. Mimi si baba yako. Kwa hiyo mimi ndio baba wa milele au baba mtakatifu Baba wa milele ni Mungu.
Mungu.
Sasa huyo mtoto jiulize swali, mtoto afu anakuwa baba wa milele au hilo andiko limekosewa?
Hapana.
Pale mwisho akasema mfalme wa amani. Mfalme wa amani nani? Si Yesu Kristo. Na hata kwenye utawala wa Kristo miaka 1000 atakuwa nani? Mtawala wa amani. Kwa haya yote maandiko yote yanarudi katika swala la umoja. Huu uhuni wa kuleta sasa huyu mtu anayoleta anayaona mawazo ya Tertullian asiye na Roho Mtakatifu ni ya maana zaidi kuliko mawazo ya Petro.
Mwanzo kina Petro.
Kwa hii ni nadharia ya Church Father. Kwa hiyo tusijaribu kuingiza kitu useme ni fumbo kwamba ni mafumbo. Hilo fumbo kaweka nani? Tu fumbo aliloliweka Mungu linafumbuliwa. Liacha sasa mahali pa fumbo la Mungu unaondoa unaweka la kwako, alafu sisi utuondoe kwenye reli. Badala ya kushughulika na fumbo la Mungu tunashughulika na la kwako. Ili kuondoka katika reli. Hakuna swala la utatu mtakatifu, na ni msingi, ni huu msingi niseme tu kwa uwazi kwamba ndio maana katika 17:5 inasema Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Ya nchi.
Muulize mtu anayeambiwa Babeli mkuu ni nani? Biblia wakati Petro anakufa katika ile, kuna mahali wanasema mwenzenu hapa Babeli ya wasali, inaonekana Petro alifia wapi? Roma. Ndio maana amejenga ile kanisa katika St. Peter's Cathedral pale. Kwa hiyo anasema mwenzenu hapa Babeli awasalimu.
Nasalimu.
Kumbe alishia maisha yake alishia wapi? Yalishia Roma.
Babeli.
Babeli wapi? Sio kule Iraki, maanake Babeli mkuu, Babeli mpya.
Okay. Babeli mkoke, sawa kabisa.
Kuna ile Babeli ya zamani ambayo ilikuwepo, lakini kuna Babeli inayofananishwa ambaye Babeli mkuu, mama wa makahaba.
Zamani na Babeli.
Wanazungumza kwa Sabato. Ndio maana sema hizi dini safi kabisa. Yaani asema chunguzeni mambo yote lakini shikeni hilo jema.
Jema.
Msabato ataongea neno lingine liko sawa. Huwezi ukakataa. Sizungumze kwa sababu ongea msabato. Namuunga mkono kwa sababu neno limesema. Akienda kushoto ondoke na ujinga wake. Akija Muislamu akisema Mungu ni mmoja, kwani anakataa? Akisema ashhadu an la ilaha illa Allah, kwamba hakuna Mungu wala ila mmoja, wahdahu la sharika lahu, kwamba huyu Mungu hana mshirika wake. Hayo ishasemwa na Petro na Paulo. Kwa tusivurugane. Kwa hiyo sasa ndio maana kasemaje, anasema Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Mama kwa nchi.
Sasa ukifuatilia vizuri, Babeli mkuu ni kanisa Katoliki la Roma. Ubabeli mkuu maana yale mambo ya Babeli yalikuwa yanafanyika ndio wanayofanya. Lakini kuna sehemu nyingine anasema hivi, anasema ameonyesha watu mvinyo ya uasherati wake.
Masharti wake.
Asiyejua ni nani, kwamba katika makanisa yote yanaitwa makanisa si ni watoto wa Roma. Ina maana kama Roma ni Katoliki iko imezaa kanisa la Coptic la Misri, imezaa kanisa la Orthodox la nani? La Ethiopia.
Ethiopia.
Hilo hilo akina Martin Luther walitokea mle, baadaye ikaanzisha Lutheran. Huyu akina Wabaptisti ambao ni Waingereza walitokea yule mfalme kutaka kuoa yule Henry. Kwa hiyo yote yakawa yamekwenda yakiwa na mfumo ule yametoa ondoa kidogo, vingine yamewekwa.
Ule.
Ni kama akina huyu Mwankemwa sasa hivi kwa Mlutheri, kuna baadhi ameyakataa ya mafundisho 95, lakini kuna mengine yamo.
Ya
Kwa hiyo kwenye wigo wa Roma huwezi ukavuka. Kwa hiyo ile mama wa makahaba, makahaba ni madhehebu. Yaani maana yake ukahaba, unajua kuna ukahaba wa kimwili lakini kuna ukahaba wa kiroho. Ukahaba wa kiroho ni kuchanganya neno la Mungu na uongo au na tradition na mafundisho ambayo hayapo.
na uongo.
Ndio ukahaba unaozungumza. Kwa hiyo ndio maana kama ukichunguza duniani mote humu ni kwamba huwezi ukasema kwa nini leo unaibuka unasema kanisa la Mungu ni ukishasema ni Roma ni Katoliki, haya mengine sio ya Mungu, wote tu wa Katoliki. Ukishasema ni Pentecost, basi yote yaachwe tu wa Pentecost. Ukishasema labda kanisa la Mungu ni SDA, basi maana yake yote sasa hii inaitwa Babeli, yani machafuko.
Machafuko.
Kwa hiyo ina maana taasisi za dini ni machafuko. Ndio maana sema sio makanisa, ni kama tu vilabu, yani taasisi za kidini. Kwa hiyo mtu ukienda pako sasa naenda kanisani kwangu fulani, labda la kwako hilo sio la Yesu. Kwa hiyo unapoona tu hivyo kwa nazungumza hili kwa kina, maana tunajaribu kuzungumza habari za utatu na machafuko, lakini kuna kitu alikizungumza Mwankemwa akasema kuna kitu kinaitwa ekumene. Yaani ekumene, kuna ecumenical councils. Sasa hizi ukiangalia ni ile mikutano, kwa mkutano wa Nikea, mkutano wa Chalcedon, mkutano wa Efeso, lakini hivi karibuni katika mwaka 1948 Wakatoliki kuna kitu wakiita ecumenical councils ambazo hii ilikuwa katika makao yake makuu yalikuwa na Amsterdam katika mwaka 1948. Wamefanya mikutano mingi hadi 1963 ambayo hizi ecumenical councils ambazo zimeanzishwa na ni kama kanisa Katoliki la Roma kutaka kuleta umoja wa kidini. Wao wana kitu wanaita TEC, Tanzania Ecumenical Council, baraza la maaskofu wa Kikatoliki Tanzania. Lakini ukiangalia hawa wengine hawa wana CCT, haya makanisa kwa mfano Lutheran, Moravian Church Council of Tanzania. Halafu kwa Pentecost nao PCT, Pentecost. Sasa wao katika umoja wao wanajaribu kuungana. Kinachoacha waungane zaidi kwamba Bado ni utatu, kwa sababu kuna mazingira yanasema kwamba kuna ile alama ya mnyama.
Ya mnyama.
Nembo kubwa ambayo Mkatoliki anaitumia ni utatu.
Utatu.
Huwezi ukasema ni Jumapili, kwa sababu Jumapili hajaitengeneza yeye. Alichokitengeneza ni utatu ambao haumo. Unachosema zile ekumene, maana ni kwamba sasa kutakuwa na habari hii ya umoja wa makanisa wa taasisi za dini dunia, na zikishaanzishwa atakiwa kwa mwenyekiti automatically atakuwa ni Papa wa Roma.
Taasisi za dini, okay.
Huwezi ukamuondoa Papa, sababu ili mpige kura, yeye ndio ambaye ana wajumbe wengi, anafadhili vingi, yani ana taasisi kubwa zaidi, na hawa ni watoto wake.
Si rahisi. Ni watoto wake.
Hizi taasisi zote za kidini duniani zimekatika katika, haujui misingi yake na yaani kwamba nani mwanzilishi. Lakini Ukatoliki mapapa maanake wana mfumo ambao haujajikata, wana mfumo na serikali ya kidunia. Unaona, lakini hata leo ukisema sasa sisi wa Pentecost muungano wetu ukoje? Unaweza ukashindwa. Kuna huyo, kuna Gwajima, kuna Mwamposa, si kuna migawanyiko, lakini Mkatoliki ni Mkatoliki.
Katoliki.
Kwa hiyo maana yake kwa sababu yeye ana umoja, mkiwa katika zile ecumenical councils, maana yake lazima mtamfuata. Kwa hiyo ishara, alama kubwa ya mnyama yule anayezungumzwa ambaye alichukua karibuni, alichukua kuna simba, kuna dubu, alikuwepo simba, chui, simba, dubu, chui pamoja na joka. Au mwisho wake ndio akawa amechukua Roman Catholic. Roman Catholic imechukua, imetawala dunia. Kwa hiyo hata sasa inayotawala, maana kutoka ile inaita Pagan Roman Empire imefuata spiritual Roman Empire.
Special.
Kwa hiyo hata kanisa Katoliki la Roma maanake linaitawala dunia. Ndio maana hata juzi juzi ikaonekana kwamba kulikuwa na kule Gaza kulikuwa na kanisa moja Katoliki hivyo pigwa tu, watu wanauawa sana, lakini hivyo pigwa tu pale Papa nini? Papa Leo wa 14 amesema vita visitishwe.
Ndio.
Nini? Wakatoliki kanisa limebomolewa.
Ndio.
Kwa hiyo ninachotaka kukisema ni kwamba hizo ecumenical councils, hiyo utatu, niseme tu utatu basi, mwisho wa siku itakuwa ndio alama ya mnyama, alama ya kina Mwankema, Lutherani, Moravian na kila kitu, hata Wasabato nao wamo.
Kila kitu.
Sasa hawa na matengenezo wenzangu hawa wanajaribu kujiondoa, lakini wanavyoondoka kama akina Masawe, akina huyu wa Kenya Francis Ndacha, hawana jipya. Walichokianzisha ni kile kile ambacho mashahidi wa Yehova wanakifanya, kwamba wao wanaamini kabisa kwamba kuna Mungu Baba pale na Mungu Mwana pale, lakini kwenye kile kiti cha enzi anasema kiti cha Mungu na cha mwana kondoo, sio kiti cha Mungu na kiti cha mwana kondoo, yani ni kiti kimoja.
Mashahidi wanacho. Hapana pale.
Na Yesu anasema atakuwa kifuani mwa Baba, sio pembezoni mwa Baba, pembezoni mwa Baba. Kwa hii namna, kwanza lazima tukubali kwamba Mungu ni mmoja, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Mwanzo mwisho.
Kabla yake hakuna Mungu na baada yake hatakuwepo Mungu mwingine.
Nakuta Mungu. Nataka Mungu mwingine.
Yesu ukimtazama katika Ufunuo ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho, kabla yake kama ndivyo sio mwingine.
Mwanzo na mwisho.
Na Biblia inasema hakuna Mungu mwingine. Kwa hiyo kama ni Mungu Yesu, sio Mungu mwingine, ni Mungu yule.
Sawa kabisa.
Sasa Mwankema anasema ni mafundisho yake, hakuna cha kisasa wala kizamani. That is revelation of God, ni mafunuo kwamba kama Yesu ni Mungu hakuna miungu wawili.
Sawa kabisa.
Ni Mungu aliyejidhihirisha katika mwili na sio nafsi ya pili ya Mungu. Ni Mungu yule. Sasa utaanza kushangaa kwamba sasa kule mbinguni, kwani alivyo wakati huko duniani kule alikuwa wapi?
Aliacha nini?
Yule ni mwalimu. Kuna mahali anawaambia hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Aliye mbinguni.
Anawafundisha wanafunzi kabla hawajajua. Akiondoka sana kwa mbinguni.
Yes, sawa kabisa.
Wakiwepo duniani wanasemaje? Baba yetu uliye mbinguni, si wewe uko mbinguni.
Baba yetu aliye mbinguni Mungu.
Kwa anawafundisha kwa namna tu, ni yeye ni mwalimu. Kuna wakati fulani Yesu unamkuta ni mchungaji wa kondoo. Maandiko mengine unamkuta nini? Ni mwanakondoo.
Mwana kondoo.
Sasa yaweke pamoja kwa wakati mmoja, au anachunga kondoo afu yeye kondoo mwenyewe anakuwa anajichunga yeye. Kwa namna ambavyo kila anacheza ule mchezo kila mahali ni yule yule Mungu. Na maandiko mengi takuonyesha ambayo ukiangalia jinsi alivyoshuka kutoka mbinguni na kukiacha kiti cha enzi. Au niseme kitu ambacho ni rahisi zaidi. Hapo ulipo wewe kuna hewa ya oksijeni inaingia katika mapafu. Na mimi kuna hewa ya oksijeni. Hapo unaiona?
Hapana.
Hauioni. Hata angekuwepo mtu mwingine pale naye angepumua ile hewa. Lakini hapa tunaogelea katika hewa.
Katika hewa.
Kwa hewa hii tunaogelea imeenea duniani mote. Kwa hiyo Mungu anakuwa katika mbingu alafu anakuwa sehemu zote. Kwa akiwa ndani ya Kristo usiseme, kwa sababu yeye sasa nilisema nini? Ni kama vepa. Anakuwa ndani. Hewa inaweza kusambaa sehemu nyingi. Kwa hiyo inakuwa ndani yangu hewa oxygen, na huku nje bado ipo, ila huioni.
Hiyo.
Kwa hiyo Yesu kuonekana duniani hivi ni mchezo tu ambao ameamua.
Sawa.
Yaani kama ninavyosema hivi. Inasema katika Mhubiri 3:18 Mungu amefanya kila kitu kwa ukamilifu. Unaona? Anasema huwezi ukaongeza kitu wala kupunguza. Na ameyafanya haya ili wanadamu wapate kumcha yeye.
Wapate kumcha.
Wapate kumcha yeye. Kwa hayo unaona ni madogo, ndio makubwa, ndio kuchaguliwa kwenyewe. Kuchaguliwa sio kwamba ukichaguliwa unakuwa malaika, ni ahadi za Mungu. Wana wa Israeli waliotoka Misri kwenda Kanaani, kule njiani kule, kitabia na mwenendo walikuwa ni washenzi tu. Kilichowafanya waende ni kwa sababu wametembea katika ahadi za Mungu.
Za Mungu.
Kwa hata leo ukiangalia kule Israeli, kwa jamani washenzi sana, wanaua. Haya, Mungu anasema nauisha mimi, naua mimi. Kwa hiyo kufa kupo tu, isipokuwa ni kwamba tayari mbona ni ukatili. Wanasema ni ukatili. Sasa ungeishi basi vile vipindi vya nyuma ambavyo vilikuwa ambavyo Israeli ilikuwa inapambana mataifa mengine mpaka Daudi kuna kipindi fulani ambapo kwamba na Sauli ili alipe mahali akalete magovi 100 aleta 200. Kwani walimpa tu. Ni vita watu mapanga. Hata ukiacha hivi ni zamani sana, wakati nchi za Kiarabu walikuwa wanatumia kuna vimapanga fulani vimetengenezwa vile, sio mnaviita nini? Wakati Waarabu walikuwa wanapigana katika walipigana kueneza dini, kuna kipindi fulani watu walikatana mapanga, hakuna cha mtoto wala wakati ukifika hakuna. Kwa hiyo tumeongelea haya, lakini nataka niongee tu ndio nikigusia kidogo hili kwa sababu niligusa pale Gaza pale. Hakuna anayefurahia kufa, lakini sasa hii unang'ang'ania nini pale? Ndio maana nikasema ni vita vya kidini. Ingekuwa sio vya kidini, ule mtitu unaouona ule watu si wangeondoka kama walivyoondoka mwaka 1948, wanaita An-Nakba. Lakini sasa hivi wakashtuka, tukiondoka hawa jamaa watafanya nini? Watachukua. Sasa kwa mtu anaona bora nife afie dini asiondoke. Kwa vile vita nasema ni vya kidini, ni hizi vurugu ambazo vinatokea na nani, na hizi differences of ideologies. Tungekuwa tuna ideologies zinazofanana ambazo tunakubaliana, hata vita vile basi visingekuwepo, na kama vitakuwepo basi tuseme ni Mungu karuhusu vitokee, na kama tusiwe basi tuviache vitabu pembeni, kusiwa na utatu, kusiwa na chochote, kuwe na maisha tu.
Isingekuwepo. Sawa.
Kwa hiyo ndio maana ukiangalia kwa hiyo suala la utatu, mimi nasema kama nimeongea kwa ni somo moja pana sana ambalo mwisho wake litakufanya umjue Kristo kwa kina.
Sawa.
Kuna masomo yetu tumejaribu kuzungumza pale kuhusu habari Yesu ni nani, wakatamani kwenda hatua ya pili. Yesu ukimzungumzia na yaani hummalizi leo. Lakini kwenye hili la utatu mimi ninakiri kabisa kwamba hakuna utatu mtakatifu, bali kuna umoja mtakatifu. Mungu sio nafsi tatu. Mungu ni nafsi moja. Yesu ni chapa ya nafsi ya Mungu. Baba ni Mungu juu yetu, Mwana ni Mungu pamoja nasi, na Roho Mtakatifu ni Mungu ndani yetu. Maana yule Mungu aliye juu akawa karibu, baadaye akasema hapana, hata kaa karibu, anakuwa ndani yetu, lakini Mungu yule mmoja, wala sio nafsi tatu. Mimi nasema na jina la Bwana libarikiwe kwa leo, tuishe hapa. Mungu akitujalia tena tutashughulika na masomo mengine.
Asante sana, asante sana mwalimu kwa somo zuri la leo la utatu. Asante sana.